Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwenge News mahali popote pale ulipo, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka ni 2022, na wanasema ya kwamba siku za mwizi ni 40. Hii leo katika sehemu hii wananchi walifanikiwa kuwatia mbaroni wanaume wawili ambao walikuwa wanatekeleza wizi katika eneo hili. Unapotazama picha hizi, mpenzi mtazamaji, ni baadhi ya wananchi wa sehemu hii ambao wanaendelea kutazama mwili wa mwanaume mmoja ambao unaendelea kuteketea katika sehemu hii baada ya kuvamiwa leo asubuhi, wakivamia watu katika sehemu hii. Wananchi wa sehemu hii wanasema ya kwamba kila siku kunapopambazuka wanasikia visa vya wizi vinaendelea kukithiri katika eneo hili. Utapata ya kwamba mtu anasema ya kwamba ameibiwa simu, mtu anasema ya kwamba ameibiwa pesa katika sehemu hii. Unapotazama picha ya pili, mpenzi mtazamaji, ni mwili ambao umefunikwa na kitambaa. Huyu mwanaume aliweza kupigwa na mawe hadi akafa kwa sababu ya wizi ambao unaendelea kuongezeka mara kwa mara katika sehemu hii. Wananchi wa sehemu hii wanasema ya kwamba kila siku wanasumbuliwa na wezi hawa, na kulingana na mujibu wa taarifa ambazo tuliweza kupata katika sehemu hii ni kwamba walikuwa zaidi ya wezi watano, lakini wengine wakatoroka. Hawa waliweza kutiwa mbaroni na wakaweza kuuliwa kama unavyotazama picha hizi, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka hapa sehemu ya Pipeline, eneo bunge la Embakasi Kusini. Kumbuka hii ni runinga ya Mwenge News ambayo inakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka sehemu ya Pipeline, eneo bunge la Embakasi Kusini.